Tafadhali usisahau kubonyeza alama subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayokuja. Asante sana.
Once again kwenye mic, it's your sports girl Rehema Kavishe, ukiniita Ray Kavishe basi utakuwa umetisha kinomanoma. Hii hapa bana ni Sports Leo, channel pekee ambayo inakurushia zote kali kutokea viwanja tofauti tofauti. Unapo bana makampuni ya simu, chakula, kumwaga fedha Yanga. Baada ya msoto wa muda mrefu wa kutawaliwa na hali ngumu ya fedha, hasa msimu uliopita, mambo mazuri yanaendelea kutokea ndani ya klabu ya Yanga. Habari ni kuwa idadi ya wadhamini imeendelea kujitokeza kwa ajili ya kufanya kazi na klabu hiyo. Kwa ufupi ni sawa na kusema neema inaendelea kujitokeza kwa kuwa hivi karibuni klabu hiyo ilichangiwa zaidi ya shilingi milioni 900 na wadau mbalimbali katika harambee maalumu iliyopewa jina la Kubwa Kuliko. Kwa sasa klabu hiyo inaendelea na mchakato wa kupata mdhamini mwingine rasmi kuelekea msimu wa 2019 2020 unaotarajiwa kuanza wiki ijayo, na taarifa ni kuwa hadi sasa makampuni mawili yameshatengeneza uhakika wa kuwa sehemu ya wadhamini na kumwaga mamilioni ya fedha. Baadhi ya makampuni hayo ni GSM na Taifa Gesi ambayo yapo tayari kuwekeza na mazungumzo yanaendelea, huku uhakika wa mamilioni ukiwa ni mkubwa. Kabla ya udhamini huo, Yanga imekuwa chini ya udhamini rasmi wa kampuni ya kubashiri matokeo ya SportPesa ambayo imekuwa msaada mkubwa kwao kwa msimu kadhaa sasa. Makamu mwenyekiti wa Yanga Fredrick Mwakalebela amesema kuwa hadi sasa wamepokea maombi mengi kutoka katika makampuni mbalimbali wakihitaji kuwadhamini ndani ya klabu hiyo kwa ajili ya msimu ujao. Kuna watu ambao tunazungumza nao ili kuidhamini klabu kwa ajili ya msimu ujao. Awali brandi ya Yanga ilikuwa chini sana, lakini katika siku za hivi karibuni imeonekana kukua, hivyo kuvutia makampuni mengi kwa ajili ya kuwa wadhamini. Hivyo imetokana na amani na utulivu uliokuwepo ndani ya klabu yetu kwa sasa. Utulivu uliokuwepo umesababisha makampuni kibao kujitokeza yakiwemo ya chakula, mitandaoni ya simu. Utulivu uliokuwepo umesababisha makampuni kibao kujitokeza yakiwemo ya chakula, mitandao ya simu, teknolojia na wote tumeshazungumza nao na tupo katika hatua za mwisho za kumalizana. Hii yote ni kutokana na kutaka kuikwamua Yanga kutoka kwenye utegemezi na kwenda kwenye kujitegemea yenyewe. Kama unavyofahamu, sekta ya michezo kwa sasa ni biashara. Ukiachana na kuburudisha, tuna imani ndani ya muda mfupi klabu itakuwa katika hali nzuri. Hayo aliyasema Fredrick Mwakalebela. Bwana, ndo kama hivyo, mambo mazuri katika klabu ya Yanga. Ile Yanga zamani nadhani itarejea na wataacha kutembeza bakuli na watakuwa wanaenda sawa bin sawia na wapinzani wao. Maoni yako ni yapi? Hebu dondosha hapo chini basi na sisi tutapita nayo live kabisa. Lakini tu nikukumbushe bana, hebu make sure kwamba umesubscribe ili kuwa mwanafamilia wa Sports Leo. Bana, it's your lady, sports lady Ray Kavishe, Rehema Kavishe kwenye ID, lakini on Instagram pamoja na Facebook cheki na mimi kwa jina la Ray Kavishe. Lakini nikwambie tu stay tuned, mambo mazuri kutokea Sports Leo yanakuja.